Karibu. Pita. Oh, baba mchungaji. Karibu.
Asante.
Baba mchungaji.
Oh.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante asante.
Karibu.
Ah, hamna shida. Hamna shida. Poleni sana.
Asante. Kama nilivyokuambia, huyu hapa ndo dada yangu mwenyewe. Anasumbuliwa matatizo.
Kwa nini unanicheleweshea mzigo wangu?
Hapana mkuu, ndio nilikuwa nataka nifanye mpango nikuletee.
Nipatie mzigo wangu.
Sawa mkuu.
Sawa basi, piga magoti tumuombe Mungu. Sawa eh?
Ndio.
Tufanye maombi basi, Mwenyezi Mungu atashusha neema yake.
Amina.
Basi binti, piga magoti hapa. Tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakuomba ushushe baraka na neema kubwa, neema yenye miujiza kwa ajili ya kumponya binti huyu.
Jehova Shilo. Naomba tuonekanie Baba.
Shusha moto wa miujiza uweze kuyeyusha kila aina ya uchawi, kila aina ya ushirikina, kila aina ya ubaya aliyofanyiwa, kila aina ya mitego aliyotegewa.
Asante Baba. Asante Jehova Shilo.
Baba, nakuomba uweze kumsaidia na uweze kumponya kabisa, uweze kumuokoa binti huyu aondokane na shida aliyonayo.
Uende kumuonekania tena dada yangu, uende tena kumponya Baba. Oh, Jehova Shilo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini utaenda kututendea makuu na maajabu, utaenda kutusimamia, utaenda kutusimamia, utaenda kutusimamia Baba, utaenda kutusimamia Baba.
Baba, shusha neema zako, shusha baraka zako, shusha miujiza Dunia itambue, ulimwengu utambue kwamba wewe upo na una miujiza ya kutosha. Mwenyezi Mungu nakuomba
Tuomba Jehova.
aweze kupona, uhai wake uweze kuimarika vizuri.
Oh.
Baba, katika jina la Yesu naomba haya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Nashukuru sana Baba.
Basi binti mwanzo kaketi. Pole dada.
Asante sana baba mchungaji.
Hamna shida.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Sijui tukusaidie.
Hapana, natosha. Mimi nashukuru sana.
Hata maji ya kunywa baba.
Hapana. Na imani Mwenyezi Mungu atashusha neema zake, kila kitu kitakaa sawa.
Haya, nikutoe basi mara moja.
Haya, asante sana. Haya.
Na mtu mchungaji.
Mama.
Dada, utapona. Dada. Yesu. Dada. Dada. Dada.
Dada. Dada, kwa nini lakini? Kwa nini nifanyia hivi dada?
Nancy, kama nilivyokuambia, naomba unifichie siri. Atakuja hapa nyumbani nitamtambulisha kama kakaangu, sababu nampenda sana Makangala.
Usijali kuhusu hilo Janet. Lakini una uhakika nakupenda kweli?
Ndiyo, nina uhakika ananipenda kwa sababu mpaka katoka huko kwao na ana nia ya kuja kuniona hapa, na uhakika ananipenda.
Sio kibaya. Ni jambo zuri pia. Lakini kuwa makini sana, maana wanaume siku hizi hawaeleweki kabisa.
Ni kweli hawaeleweki, ila na uhakika kwamba ananipenda.
Sikia. Hausikii kitu?
Hapana, sisikii kitu chochote.
Ngoja kwanza.
Nancy, nishakwambiaje kuhusu hichi chumba? Eh? Nimekwambiaje kuhusu hichi chumba?
Hapana dada, nisamehe.
Unanitafuta? Unanitafuta? Eh? Toka! Toka!
Nimependezwa sana na utendaji wako wa kazi.
Asante sana mkuu.
Kaka, kuna kitu kinanichanganya kabisa, yaani nashindwa kuelewa.
Kitu gani hicho niambie?
Kuna siri gani kati ya kile chumba na dada?
Nancy mdogo wangu, sidhani kama una sababu ya kuendelea kufuatilia hilo jambo, kwa sababu naamini kabisa utazidi kuchanganyikiwa. Ila tu kuna sehemu naelekea, nikirudi tutaongea, sawa?
Lakini.
Nakuja.
Tatu, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini? Siwezi kufanya hivyo.
Kwa nini ufanye hivyo?
Mkuu analijua hilo.
Ajui.
Siwezi kufanya hivyo.
Lazima ufanye hivyo.
Nimesema siwezi kufanya hivyo.
Unabishana mimi?
Nimesema siwezi kufanya hivyo. OKIDO. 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 OKIDO.
Umeniitia nini hapa?
Kuna matatizo mkuu.
Matatizo gani?
Maana Gamba kaja hapa kachukua msukule mmoja. Maana haitaka hadi kuniua.
Ni wewe umefanya hivyo. La sivyo angekuua. Yule sio Gamba, ni mtu mwingine kabisa.
Na kwa nini mkuu kawa hivyo Gamba?
Mke wake na Gamba amefariki. Hivyo basi, kila baada ya siku 3 natakiwa anywe damu, na ndio maana akawa vile. Na ungejaribu kumzuia angekuzuru.
Sawa mkuu.
Sasa baba, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Na kitu gani tena hicho mama?
Mimi baba nimepata mchumba.
Kumbe jambo la mchumba
Nimepata mchumba.
hilo ni jambo jema, kwa maana umekuwa mwanangu. Huwezi kuendelea kuishi hapa kwangu, lazima uwe na kwako. Kwa hilo mimi sina kipingamizi, lakini umemchunguza sawasawa yule mchumba?
Sasa mpaka nafika kukwambia hapa si nimesha kuonyesha mchunguzi.
Sawa mama, hilo mimi sina shaka nalo kabisa. Ondoa shaka.
Basi sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Basi sawa.
Subiri kidogo.
Leo zamu yako imefika. Inabidi uchague moja kati ya mawili. Tumtoe kafara mtoto wako au ulale naye. Na kama utafanya hivyo usiku wa leo, ndani ya siku 2 mali zako zote zitateketea na tutamtoa kafara mtoto wako.
Baba vipi? Mbona niangalia hivi?
Ah, hapana mwanangu. Unajua nafurahi sana kukuona. Napenda niwe na kuonaona tu hapa hapa mwanangu. Unajua tena kama unavyofanya fanya hivi, mimi najisikia raha, mstarehe, burudani.
Ah, baba bwana.
Kweli nimezaa. Yaani unafanana vile vile na marehemu mama yako.
Baba acha bana kukumbusha masuala ya mama.
Basi mama. Sasa hebu naomba uniletee simu yangu kwanza mara moja.
Iko wapi?
Iko ndani pale mezani kwangu, chumbani kwangu pale.
Sasa baba,
Naam.
mimi nimekuja pesa naona ndani mboga hamna. Nilikuwa basi nisaidie 2000 niende nikaemee sokoni, si unajua?
Mboga tu. Unga upo.
Unga upo.
2,000. Mungu wangu. Nilikuwa na 1,000 nimeipoteza. Ah, hapana, hii hapa. Sasa mama, naomba ukafanye bajeti zako. Na kuaminia mwanangu. Kwa sababu unga upo, chumvi ipo. Nenda mama, 2,000 sina, nilibahatika jana hiyo 1,000 tu mama.
Sawa, hamna shida.
Haya mama.
Haya sawa.
Asante mama. Nenda. Ah. Umekuja tena hapa? Nilishakukatalia. Sitaki kabisa kukuona hapa. Kwa sababu chama chenu sikitaki.
Mzee Kayamba, natambua kwamba wewe ni jasiri sana, Na siku zote jasiri hata katika uwanja wa vita huwa hakubali kushindwa. Mzee Kayamba, chama chetu kimependezwa sana na ujasiri wako ulionao, ili kikutoe wewe katika umaskini huu na kukuweka katika utajiri. Hivyo basi, nimekuja kwa mara nyingine tena. Nahitaji jibu lako.
Jibu langu ni lile lile, sina shida kabisa, niacheni hivi hivi na umaskini wangu kuliko kuingia kwenye chama chenu hicho.
Oh. Mzee Kayamba, labda nikwambie kitu usichokijua. Usiponipatia jibu kwa siku ya leo, mwanao mpendwa, kipenzi chako, hautokuwa naye tena.
Mikononi mwenu? Una maana gani kuniambia mwanangu atakuwa mikononi mwenu?
Swali zuri. Atakuwa ni mali yetu,
Bado nanifumba katika mabano, mali yenu namna gani wakati akiwa kwangu?
hatakuwepo tena duniani.
Nimekubali, nimekubali mwanangu, nimekubali.
Vizuri.